Kwa hiyo amefanya huyu bwana asbabi za kuomba dua nne, ambayo moja peke yake ingelitosha. Vipi akiwa amezikusanya nne? Yutilu safar, ash'ath aghbar, yamuddu yadayhi ila sama, anasema ya Rab, ya Rab. Lakini pamoja na yote hayo hakutakabaliwa. Kwa nini? Sababu iliyopelekea asipate matlaba yake, kizuizi ni hiki hapa. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, chakula chake cha haramu kwa maana mbili wanasema ahlul ilm. Imma chakula cha haramu, asili ya kile chakula ni haramu, kimeharamishwa. Chakula chake nini? Anakula nyama ya nguruwe. Au chumo lake chakula ni mchele, ni mapembe haya ya halali, ni basmat, ni supa Mbeya, lakini chumo lake mpaka akaenda kununua ni chumo la haramu, anajiuza, ni kahaba. Kwa hiyo akishachuma huko kwenye chumo lake la haramu, kashapewa pesa zake hizo za haramu, anakuja kununua mchele, anawalisha watu na anakula yeye mwenyewe na vitu kama hivyo. Au anauza bangi, au anauza unga, au ametapeli, ni tapeli huyu, anatapeli watu mjini, au ni ombaomba, anaombaomba watu huko mijini, naye hana fursa ya yeye kuruhusiwa Kiislamu kuomba. Manake ni mtu ana nguvu zake, ni mtu ambaye anaelekezewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahri khairun lahu min an yas'ala an-nas fayu'tiyahu au yamna'ah, min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ah. Tendo la mmoja wenu akaenda akakusanya kuni, akatengeza kizigo cha kuni, akakibeba juu ya mgongo wake, akaja akakiuza mjini, kikanunuliwa kwa jasho lake lile, ni bora kwake kuliko kukaa na kuombaomba watu wamempa au wamemnyima. Na Mtume akakataza akasema, al-yadul ulya khairun min al-yadi as-sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa chini ni mkono wa muombaji, kazi yake ni kuombaomba tu. Na anayekithirisha kuomba watu kwa lengo la kujilimbilikizia mali, atafufuliwa siku ya Kiyama uso wake hauna nyama, kwa maana ni makemeo makali katika kazi hiyo. Ndiyo kazi yake anayoifanya huyu. Bali siku hizi wanaingia mpaka msikitini. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaykum. Ndugu zangu Waislamu, mimi mpaka dakika hii ndugu yenu sijakula. Kwa hiyo nikaona sina sehemu ya kuwaomba isipokuwa ndugu zangu Waislamu. Mtu ukimwangalia, huyu si ana uwezo huyu wa kubeba gunia la ndizi, tenga la ndizi, akapeleka huku akarudisha huku pale sokoni, akafanya kazi ya uhamali, si anaweza? Mbona anafanya hivi huyu? Imekuwa ni jambo la kawaida. Al-Imam Muqbil bin Hadi rahimahullah ana risala ameita Dhammul Mas'ala, Dhammul Mas'ala, kuzungumzia vibaya suala la kuombaomba, akataja al-adilla min al-kitabi was sunna. Rejeeni hiyo risala Dhammul Mas'ala. Wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni cha haramu, kwa maana hizo mbili. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haramu, kwa maana hizo hizo mbili. Haramu asili yake anakunywa nini? Anakunywa pombe, mkunywa pombe huyo, au ni chai hii, lakini chumo lake la haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni haramu, amevaa hariri au si hariri, ni kanzu, lakini kaiba. Wa hudhiya bil harami, baadhi ya ahlul ilmi wamekosoa kuitia shadda dhali, wa hudhiya, wamesema ni kosa, ni khata, wamesema bitakhfif ndio sawa sawa. Faghalita, amekosea, man yaquluha bitashdidi, anaizungumza kalima hii kwa kuitia shadda, kwa sababu asli yake ni alghidha, ghidha ni chakula. Kwa hiyo waghudhiya, sio waghudhiya, waghudhiya bilharami, na amelishwa haramu, amelishwa haramu.